Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na masomo yetu ya fani ya usulul fiqh, na kitabu tunachokwenda nacho kinaitwa Alwajiz fi Usulul Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili, ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-islami wa madhahibihi fi Jami'ati Dimashq. Ni mkuu wa kitengo cha sheria za Kiislamu na madhehebu ya Kiislamu katika chuo kikuu cha Damascus. Leo tuko katika ukurasa wa 52 kwa mujibu wa kopi ya kitabu tulichonacho mikononi mwetu, ukurasa wa 52, na tunaanza kwenye kipengele kinachosema anwa'ul ijma'i, aina za makubaliano ya wanazuoni wa Kiislamu, au kwa neno la kisasa aina za makongamano, kinds of consensus, aina za makubaliano. Wanapokubaliana wanawavyuoni juu ya jambo ndio consensus. Wameconsensus maanake wamekubaliana wote kwa pamoja. Aina za makubaliano ya wanawavyuoni katika sheria ya Kiislamu. Kuna aina ngapi za makubaliano ambayo yanaweza kufanyika baina ya wanavyuoni wa Kiislamu ndani ya sheria ya dini ya Kiislamu? Alijma'u bihasabi tariqati takwinihi naw'ani. Ijma'i au kongamano, makubaliano wanazuoni kwa mujibu wa njia ya kutengenezeka kwake yako ya namna mbili. Kwa mujibu wa njia ya kutengenezeka kwake, inavyotengenezeka, inaweza kutengenezeka kwa namna ngapi? Namna mbili. Ijma'un sarihun, kongamano la wazi wazi, wa ijma'un sukuti, na kongamano la kimya kimya, au makubaliano ya kauli moja na makubaliano ya ridhaa, kwamba wengine wamesema, wengine wameridhika ingawa hawakusema. Tutaziona huko mbele. Ijma' sarihi ni ile ambayo wote wameonesha msimamo. Ijma' sukuti ni kwamba baadhi wameonesha msimamo na wengine hawakupinga, lakini hawakutoa misimamo yao, lakini hawakupinga, wameamua tu kunyamaza. Hebu twende. Walijma'u sarihi, na kongamano la waziwazi au makubaliano ya kauli moja, makubaliano ya wazi wazi kwamba wote wamedhihirisha kauli zao juu ya masala hayo. Huwa ni haya: antattafiqa ara'ul mujtahidina, kuwafikiana rai za wenye kujitahidi, biaqwalihim, kwa kauli zao, wa af'alihim, na vitendo vyao, ala hukmin, juu ya hukumu, fi mas'alati muayyana, katika masala maalum. Kwa hivyo ama utaweza kuyatia kwenye mabano hayo kuanzia huwa mpaka muayyana, au unaweza ukayapigia mstari kwa penseli kuanzia huwa antattafiqa ara'ul mujtahidina biaqwalihim wa af'alihim ala hukmin fi mas'alatin muayyanatin. Hapo ndo panapoishia definition, utambulisho au taarifu au ainisho la ijma'i au kielelezo cha ijma'i. Narudia, walijma'u sarihu, na makubaliano ya waziwazi ni yepi? Huwa ni yale ambayo antattafika, kuwafikiana, araul mujtahidina, rai za wenye kujitahidi, sio rai za watu wa kawaida Watu ambao wana sifa ya kufanya ijtihadi, kutoa rai katika sheria ya dini ya Kiislamu, na wao wanakuwa na vigezo vyao maalum. Tumesema mlango wake uko mwisho, uko babu lijtihadi. Sio kila mtu tu anaitwa mujtahid, maanake hata mkwea minazi naye kajitahidi, ati kama hajajitahidi asingeukwea mnazi. Na mlima muhogo naye kajitahidi, na mvuvi naye kajitahidi, lakini jitihadi haikusudiwi ile ya kutafuta riziki. Hapa inakusudiwa jitihadi, manake ni uwezo maalum wa kielimu wa kuionesha rai na nguvu yake katika sheria ya dini ya Kiislamu. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo, kwa sababu hata mchonga kabati kajitahidi, mtengeneza kitanda kajitahidi, jenga nyumba naye kajitahidi, lakini hao ni katika jitihadi za maisha. Hatuzungumzii jitihadi katika sheria ya dini ya Kiislamu. Antatafika araul mujtahidina, kuwafikiana, yani kwenda sambamba maoni. Arai pia neno jingine la kisasa, maoni, kwenda sambamba maoni ya wenye kujitahidi, biaqwalihim, kwa kauli zao waseme hivyo, wa afalihim, na vitendo vyao, isije kuwa akasema halafu kwenye vitendo akafanya tofauti, itakuwa rai yake imekwenda kinyume na kitendo chake mwenyewe, na kwa hivyo yeye mwenyewe anajipinga, iwe alichokisema ndicho alichokitenda. Ala hukmi, juu ya hukumu, fi mas'alati muayyana, katika masala maalum ya dini ya Kiislamu. Tumechukua kidogo muda kuirudia hii na kuifafanua kwa sababu ndio msingi hapa wa aina ijma'i. Utaipataje bila kufahamu ijma'i yenyewe ni kitu gani? Anatoa mfano, kaan yajtamia alulamau fi majlisin wahidin, kama vile wakakutana wanazuoni katika kikao kimoja, kama vile bunge, baraza la wawakilishi, halmashauri, manispaa au baraza la wanavyuoni. Kwa hapa ndo tunazungumzia wanavyuoni wa dini ya Kiislamu na wanasheria wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ile itakuwa ni mifano tu ya bunge, baraza la wawakilishi au halmashauri au manispaa, kwa sababu wale ni wanasiasa, wale wanafanya uamuzi wa kisiasa. Hapa tunazungumzia wanasheria wa dini ya Kiislamu wanaofanya uamuzi katika sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini mkutano wao unafanana na mkutano wa wabunge au mkutano wa wajumbe wa baraza la wawakilishi au mkutano wa madiwani wa halmashauri au wa manispaa. Hata wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chochote cha siasa au jumuiya yote ile unafanana na mkutano huo wa wanazuoni na mkutano wao katika ule mkao wa kile kikao chenyewe, lakini utatofautiana katika maudhui na namna ya kupitisha jambo. Maudhui yatakuwa mengine na jambo litakuwa ni jingine. Wayubdia, na adhihirishe, kullu minhum, kila mmoja katika wao, ra'yahu, rai yake, sarahatan, wazi wazi, fil mas'alati, katika yale masala yaliyoletwa kwenye kikao hicho. Wayubdia, narudia, adhihirishe, isiwe manake hakusema kanyamaza kimya, anauma vidole, anaogopa mkubwa au kapewa burungutu anyamaze. Wayubdia, na adhihirishe, kullu minhum, kila mmoja miongoni mwao, ra'yahu, rai yake, sarahatan, waziwazi, fil mas'alati, katika masala yanayohusika au masala hayo yaliyoletwa kwenye kikao hicho. Ngumu kweli kwa ijmaa ya namna hii. Unafikiri ni rahisi sana? Si rahisi, hasa katika masala ambayo yana mivutano mikubwa. Yaani leo kwa mfano tutengeneze baraza la wanazuoni la ulimwengu, halafu tukakubaliane kwamba mwezi ukiandama tufunge sote. Unafikiri tutakubaliana kwa vichwa hivi vilivyo? Tutavutana. Tuje tukubaliane kwamba inafaa kupangusa kwenye soksi badala ya kukosha miguu. Unafikiri tutakubaliana? Au imamu anaruhusiwa kunyoa ndevu? Hatutakubaliana. Wengine wanasema lazima awe na ndevu. Kama haoti asiwe imamu. Yaani sisi Waislamu kuna vipengele tukasema tukakubaliane katika masuala rai, kazi yake si ndogo. Unaona tu kinadharia kuizungumza unaona rahisi, lakini ukipeleka kwenye utekelezaji ni ngumu. Yale yale ambayo tumekubaliana moja kwa moja kwenye Qur'an na hadithi mutawatir za Mtume sallam, yale yale tunakwenda kirahisi, lakini haya mengine, Allahu akbar, tunakuwa wagumu kweli kweli.
Sasa kwa mfano tunakubaliana kwenye ratiba ya hija, hakuna mtu ana ratiba yake ya hija. Ukitaka kuhiji lazima ufuate ratiba iliyoko Saudi Arabia. Nani anaweza kutunga ratiba yake, akaweka Arafa yake, akaweka siku yake ya kuchinja, sio akaweka siku yake ya kunini? Hakuna mtu hata mmoja anayethubutu, kwa sababu ni mambo ambayo yameshakaa katika mkao, huna namna ya kuyafanya vinginevyo. Alhamdulillah, katika hili tumewafikiana. Wallahi, kama ingekuwa kila nchi inaambiwa ipange ratiba yake ya hija, tungekuwa na hija zaidi ya 11. Zanzibar wangesema tunatoka na hija ya mufti wetu hapa, sisi tunakwenda nayo mufti wetu hapa, wa ulil amri minkum, ingeondoka na ratiba ya hija maalum hapa. Na wale wangeondoka Pakistan wangeondoka na yao, India wangeondoka na yao, sio Arabuni wapi wangeondoka, tungekuwa na maratiba sio mangapi kule. Lakini ule udikteta wa Saudi Arabia na wa kifalme umetusaidia kweli kweli, ndio tunakwenda salama. Nimekwambia ni wakati mwingine Waislamu kwa mikwaju wanafanya vizuri kuliko kwa uhuru. Maeneo yote tunaojivunia Waislamu ni yale ambayo umetumika ubabe. Yale yaliyotumika khiari wala hatujivunizi. Kesi tukugombana tu. Linanikera kweli jambo hili. Na ndio maana mimi sipewi nafasi. Kipo nafasi mara na mimi nitakuwa mbabe. Kwa sababu naona ubabe ndio unaendesha. Potelea mbali, tutafundisha, si lazima kuongoza. Tumeelewana eh? Kwa hivyo adhihirishe kila mmoja waziwazi. Watatafika al-arau, na yawafikiane maoni au ziwafikiane hizo rai, ala hukmin wahidin, juu ya hukumu hii moja. Au kwa upande wa pili, aniyuftia kullu alimin, atoe fatwa kila mwanachuoni anayetegemewa, fil masalati, katika masala, bira'yin, kwa rai, watatahida alfatwa, na ziungane fatwa, ala shay'in wahidin, juu ya kitu kimoja. Hii nayo ni ya pili, si lazima wakutane.